Sasa ndio unaona watu wa Mungu wanateseka. Wala sio sana. Eh? Na ukizungumza unasikia wewe bwana unahukumu. Ah! Joshua akasema, "Ee Bwana," kwa sababu alikuwa anamlilia Bwana. "Ee Bwana Mungu, kwa nini umetuvukisha? Kwa nini ulituvukisha? Kwa nini ulituokoa?" Na zile shida zile zilikuwa na watu walikuwa wanafukuzwa na waganga na wachawi, bado ziko ndani ya kanisa. Hey. Kwa ziraha dada sekanya sekanya na dada hicho ndio usingi dada nabona ukilomba boru nabo ai wadabango kabika. Sasa ndio Joshua analia sasa, afadhali huo sasa nao bado mkangia ni kansi bonya ba. Hapo chini nasema nini? Maana Wakanani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii na watatuzingira na kulifuta jina letu katika nchi, nao utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu? Eh? Kama wachawi wanajua tukienda kuroga kwa hawa waokovu, hata maombi wakiomba haifiki. Unanielewa? Eh? Hata wale kwani wachawi ni wajinga. Akija akipiga mlango hapa usiku, sasa jua huyo mtu ako ndani ni wa uoga. Atasikia dangana wewe angelo ni mbele. Hey, hata kusema katika jina la Yesu wewe mchawi, hakuna. Ni gege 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 gege. Hata Biblia kama iko karibu kwa kitanda kushika, anashika Biblia anaiweka kwa roho. Kwani wachawi ni wajinga? Si wajinga. Biblia inasema kwamba hapo kwa Biblia katika mitume kulikuwa na Simon mchawi. Na huyo Simon kwani alikuwa ni mwana, alikuwa ni mchungaji. Sasa kama wewe mtu wa Mungu unaokoka na hutaki kuokoka kabisa, kwa kuja kutia kwa Mungu, unafikiri hao wachawi utawaweza? Hakuna. Haleluya.
Amina.
Lazima tung'ang'ane, tupande grade mpaka mchawi akuje hapa. Biblia inasema kwamba tutakanyaga inge. Lakini inge ni nani? Si mchawi. Sasa kama huna nguvu ya Mungu utakanyaga mchawi eh? Inge si mganga. Na ndipo unaona watu wengi wale walioenda kwa waganga na wakakuja katika kanisa la Mungu na wakakataa kutoka katika yale maagano ya waganga. Ile shida unaiona iko na watu waliokuwa wanagangoga na waganga, bado ukiwa kanisani utakuta na huyo mtu ako na hiyo shida.